Samahani kiongozi kwa kushambulia. Ilinibidi nifanye vile ili kutengeneza hatia. Mpaka muda huu Longolongo ndiye mwenye hatia kwa kushambulia, na mimi natosha kabisa kuwa shahidi wako, ila hofu yangu juu ya Tegu ambaye ameshuhudia kila kitu juu ya hali ya himaya ya Majuha.
Hey, ndo yeye.
Anapendeza machoni, ila tahadhari, nafsi yake ni fumbo.
Sosi. Ina maana bado hujamwamini?
Sasa kinachokodai ni nini sasa? Eh? Au ni yale macho yake ya kioo yanayofunika mboni zake halisi? Wewe.
Hai Matwantwa,
Valimwengu.
kwa nini mnakinzana? Siku zote kubishana hamwezi mkapata suluhu ya hoja, bali hoja na hoja huleta suluhu ya jambo fulani. Kwa maana nyinyi ndiye maua ya kwenye himaya yetu. Tumieni basi zile nafasi zenu ili kujua yale yaliyo moyoni mwake, na endapo mkitumia fursa ya ua lenu katika himaya yetu, tutapata matokeo mazuri. Lakini pia kuna jambo, sijui kama yuko mtu yoyote ambaye amelisikia jambo hili. Nasikia Bongo ameshambuliwa vibaya sana, lakini sina uhakika juu ya hili. Ni
Wewe si Sosi huyu?
Ndio mimi.
Na yule ni mimi.
Huyu ni mimi.
Karibu Matwantwa.
Walimwengu.
Matwantu.
Walimwengu. Tamani kuona harufu wala tone la damu likidondoka dhidi ya mwanadamu asiyekuwa na hatia. Kama utatenda kwa hakimi, utazuia dhambi hii isitafune ardhi yetu takatifu.
Mtabiri, natumai umejua siri nzito niliyobeba moyoni mwangu. Tafadhali nakuomba, naomba unishauri, nifanyeje?
Tegu, siku zote ngao ya heri ni kweli, na kweli kuifukuza shari na kuikaribisha heri. Hakuna zaidi, unatakiwa useme kweli. Ni wazi vazi za babako linakaribia kukupolepweta.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kujivuna na dhuluma inatosha kukuvika hatia ya kuinajisi ikulu ya himaya yetu. Kuna usemi unasema, chimba kisima, chimba kisima, kaingie mwenyewe, chimba kisima, chimba kisima, kaingie mwenyewe, chimba kisima, chimba kisima, kaingie mwenyewe. Chunga sana hatua zako.
Chifu, yule kijana ambaye tunamshikilia amekana, amekataa kabisa kwamba yeye hahusiki kwa hatima yoyote ya uvamizi hapa himayani kwetu.
Sasa hapo ndio mtajua thamani ya kinyago cha uadilifu.
Chifu, usiwe na wasiwasi katika hili. Bongo amesema kuwa ana ushahidi wa kutosha kabisa katika hili. Sasa tutaita baraza la nje, wakae, tukae pamoja, alafu ikithibitika hii atahukumiwa kwa kesi ya uhaini.
Wewe unalionaje juu ya hili?
Chifu, kama ni mimi haraka sana ningesema litekelezwe. Yaani nisingepoteza muda wangu kulifikiria mara mbili mbili swala hili.
Ahee Matwantu.
Walimwengu. Sosi, samahani kidogo. Nina shida na mwenzio nizungumze naye kuhusu masuala ya ndoa yetu.
Sawa.
Tegu, Malkia wangu.
Longolongo, tuhuma uliyokuwa nayo za kumshambulia kiongozi ikithibitika, adhabu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Je, una shahidi katika hili?
Yupo, tena ni mwadilifu.
Ni nani zaidi kama sio Tegu? Kuna mwingine? Kama ni Tegu, hakuna tofauti na kumbikumbi kujikaanga kwa mafuta yake.
Longolongo, umesema mwadilifu, mtaje.
Ni Tegu, mtoto wa Korosho, mjukuu wa Bibo.